Mtazamaji wa Papa Ronah TV, hapa ni maeneo ya CBD, tunaelekea tuko CBD ambapo maandamano yameshika kushika. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, unaona maaskari wanatumia vitoa machozi na wanatumia maji ambayo inatumia nguvu mingi sana ili kutawanyisha waandamanaji ambao wako na plani ya kwenda State House angalau kumtoa Ruto kwenye mamlaka. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, hapa ni maeneo tu ya CBD, waandamanaji wanakusanyika kwa wingi huku wakivuruka maaskari, wanavurukana na maaskari ili waanze msafara wa kuelekea huko State House ili kumuondoa huyu Ruto kwenye kiti ambaye amekuwa na yani scandal mingi za high taxes, yani vitu mingi ambavyo vijana wanataka. Serikali imekuwa isikii koti wala isikii vijana wala isikii kilio cha mwananchi ambaye analipa ushuru. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, na hapa unapoangalia hii ni wakati mzuri sana, wakati vijana wamejitokeza na kuonyesha at least kuonyesha umoja na kutaka Kenya yetu ili angalau kumaliza ufisadi katika nchi yetu ya Kenya. Kuna watu ambao wametawala Kenya, hii serikali ya Kenya Kwanza, yani hii serikali imechukua vijana wengi ambao imeweka katika hii kiti, na ni vijana ambao wana advise rais, ambao wanatembea na rais ya wakimuadvise, wakimpea advice wrong. Mtu wa kwanza akiwa ni Kimani Ichungwa, mtu wa pili akiwa ni Ndindi Nyoro, mtu wa tatu akiwa ni Osoro, mwingine ni mbunge wa Molo ambaye mali yake imechomwa, mali ya dhamana kubwa sana, someone Kimani. Hao ndio wamekuwa kiadvise president jinsi ya kufanya kazi, na tunaona advice yao ni advice ambayo imeweza kupoteza serikali. Na Ruto mwenyewe hata koti ikisema kitu, hakuna kitu ambacho Ruto anaweza sikia. Ruto amekuwa ni mtu ambaye kupusilia mambo ya koti, hawezi fata mambo ya koti. Je, Wakenya wanataka tu umoja na kuzoeana na kuleta angalau utengamano, kutoa hizi kashifa na kutoa vitu ambazo zinaleta shida Kenya. Je, mtazamaji wa Papa Ronah TV, una maoni gani kuhusu haya maandamano? Una maoni gani na unaona italeta changes Kenya ama haitaleta? Hii inaashiria kwamba Wakenya wametoka kwenye kiza, na hizi enzi ilikuwa enzi ya Moi. Saa hizi watu wako dijitali na wanaweza jisimamia, si lazima serikali ama kilio lazima kisikike. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, wacha tuendelee kufuatilia. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, endelea kutufuatilia Papa Ronah TV, TikTok Papa Ronah TV, kila mahali Papa Ronah TV. Tunapofuatilia moja kwa moja, tuone kama angalau hawa waandamanaji wataweza kufika State House ama hawataweza, na ombi lao kama litasikika ama halitasikika. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, endelea kutufollow tunapoangalia vijana leo. Tunaangalia tu vijana leo, nina imani ya kwamba hakuna kijana yote ambaye ataumizwa wala atapigwa risasi. Maaskari wamekuwa wakitumia nguvu sana ili kutawanya waandamanaji. Wameweza kuua watu, idadi ya vifo ambavyo vimejitokeza ni idadi kubwa sana, lakini huku serikali ikitanganya kwamba idadi ya watu ambao wamekufa ni kidogo sana, lakini idadi ya watu ambao wamekufa inaelekea 300 and something, mtazamaji wa Papa Ronah TV, lakini serikali rekodi yake inasema 25, 26. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, wrong information, lakini tunaendelea kufata, tunaendelea kufata fata. Thank you so much, mtazamaji wa Papa Ronah TV.